Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuelezee furaha yako. Tuelezee furaha yako kuhusu neema kama hii ya hospitali.
Furaha yangu kubwa ni kuwaona ndugu zetu Waislamu wana furaha kufurahikia jambo kama hili. Hii ni furaha kubwa, maanake Mtume atuambia mtu hajapewa kitu kizuri baada ya Uislamu kama afya, na alosababisha kutujengea kituo kama hiki cha afya, yani amefanya jambo kubwa na ni furaha isiyokadirika. Na hawa kina Adnani hawa na wao waete matibabu yao hapa. Hapa ni kwenu, dawa zetu zile za kienyeji zile. Hawa watakuingia sasa, mtaingia inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki, atuzidishe umoya kwa kushirikiana kifikra, kimawazo, kimaendeleo kwa mambo kama haya, na inshallah yawe yatakuwa si hapa tu na pangine inshallah taala. Jambo kama hili alhamdulillah, kuna waliolipokea sasa, yao tayari washatuahidi kutupatia mpaka mashini za kusafisha figo, na hiyo ni kitu kikubwa sana tukikipata kitu kama hiko, na inshallah tukitaraji, kwa sababu yani huwezi kukisifu umuhimu wake, mbali haya tuliofanyiwa na ndugu yetu Muhammad Hussein Jafar. Hii ni sadaka yake ya milele na ni kitu kitakumbukwa maisha. Sisi hatuna la kumlipa isipokuwa ni kumwombea dua tu, na wagonjwa hatuna la kuwalipa ila Mola awape afya. Ingekuwa si hivyo tungesema ya Rabbi tuletee magonjwa sasa, hospitali iko tayari, lakini la, inshallah tupe afya na uzima, na kama kuna jambo la ugonjwa hiki kiwe kitakuwa ni kitu cha kutusaidia inshallah taala.
Barakallahu fik. Barakallahu fik.
Nimefurahi sana kwa nimezoyaona ndani ya ukumbi huu hospitali ilivyojengwa kwa ustaarabu na kukusudiwa kuweko kila jambo ambalo kwamba litahitajika ndani ya hospitali na kila chumba ambacho kwamba kitahitajika kiweko ndani ya hospitali. Nimetamali kuna uwezekano wa kupatikana kila kitu. Natumai ikiwa patapatikana zitakikanazo zote, basi wengi tutapumzika na kwenda mbali, sababu wengi huwa ni watu wa kuingia na kutoka, lakini kutoka hapa mpaka kufika mahala ambapo kwamba ni hospitali yenyewe huwa imechukua kazi kubwa sana na muda mrefu. Pengine mtu atoke kutoka asubuhi arudi saa 9 au zaidi hapo. Lakini hapa namna yote itakavyokuwa, hakutakuwa na msongamano zaidi ya watu na kutakuwa dawa zapatikana kwa uzuri na rahisi. Tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kituo kama hiki kiweze kukifu mahitaji ya watu wote waliokuwamo.
Barakallahu fik. Naam, hisia yako kuhusu neema kama hii, Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Neema hii ni neema iliyotokana na baraka ya Waislamu kukusanyika sisi. Kwa tuna jambo la kutukusanya Waislamu kutoka kila pahali. Haivyo mji mmoja tu sisi watu kupata sababu ya kukusanyika, basi huwa yapatikana natija watu kuzungumza, kubadilishana mawazo na hii ni natija ya faida iliyopatikana kutokana na mkusanyiko huu wa kila mwaka wetu hapa Lamu, ambayo kwa lugha ya kisasa huitwa conference, regional conference au regional workshop au seminar, kwa jina lote sisi tunaita maulidi, sherehe za maulidi za tukutanisha, ikazawa zikapatikana fikra na maulidi yetu ya Lamu sisi Na inshallah maulidi ya pahali pengine popote, na hakika mfumo huu umeweza kutabwa kuigwa pahali pengine, ni maulidi ambayo yakusanya mambo mengi mbali na ile ibada ya kutukusanyisha msikitini ule usiku wa maulidi, tukasalia Mtume, tukasoma Qur'ani, tukaleta adhkari, tukapanda na mawaidha. Basi tumepanga na mambo mengine ambayo ni muhimu sana kwetu Waislamu, kuzungumza juu ya maendeleo, miradi ya maendeleo, kuangalia mbinu za kutekeleza miradi ya maendeleo kama namna ambavyo tumefaulu alhamdulillah, kuweza kupata natija hii ya kujengewa clinic hapa. Jambo hili limezaliwa na bina tulioiweka sisi ya kuweka kambi ya matibabu ya bure miaka 20 iliyopita. Hii ni ya mwaka 21 sasa. Imetukusanya na madaktari na manasi na kila ambayo ana mchango katika matibabu, katika mambo ya afya ya umma. Tushirikiana, ndio ikaja fikra hii ni kwamba basi kwa nini hatuna kituo cha kuweza kuhudumia watu kila siku? Lengo ni kwamba hata kama kitafanya kazi kila siku, na ndio lengo, lakini inshallah kila baada ya muda, ikiwa ni mwezi mara moja, ikiwa ni kila baada ya miezi miwili mitatu, tutakuwa tukileta madaktari wakubwa wa takhasusi tofauti tofauti ambao pengine hawapatikani kule katika serikali ya county, katika hospitali ya county, lakini na ukiwa patikana huu utakuwa ni usaidizi wa zaidi pia. Kwa hivyo tutakuwa tukileta madaktari wa mato, tutaleta madaktari wa kuangalia maradhi ya ndani, maphysician, na tutaweka vitu kama ultrasound hapa inshallah, na vitu kama dental chair na kifaa kingine chochote ambacho kita mbali na ufadhili tutakao kufanya kumsafirisha daktari kutoka Nairobi au Mombasa au pahali pengine popote, kutakuwa kuna zifaa za kumfanya aone kweli safari yake kuja hapa ina faida, kwa sababu ataweza kufanya uchunguzi na kadhalika. Kwa hivyo ni kituo hiki ambacho kimetokana na mikusanyiko yetu sisi Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia umma wangu haukudirikani kwa upotevu, na alhamdulillah limethubutu ile tumedirikana kila mwaka, tudirikana, tukusanyika, tukusana, na imezaliwa fikra hii, na inshallah imezaliwa fikra nyingine, itazaliwa fikra nyingine kadha kadha inshallah.
Vipi kuhusu malipo?
Bure bure.
Bure. Mashallah, mashallah, barak.
Medical camp hako hauchaji kitu, mtu atizama na madaktari au hii ni tu katika kuangalia.
Nasema ile ya kawaida.
Basi ikiwa kutalipwa, itakulipwa kitu kichache sana cha labda administration. Tukiwa sisi tutaka kuiendesha hii kama charitable clinic, na inshallah kama charitable clinic itakuwa yastahili kupata usaidizi na ufadhili wa wafanye kheri tena kheri, ikiwa ni kwa sadaka, kwa zaka, watajitolea wenye kutolea, tutaraji itatuwezesha kama wanavyofanya. Tuna mfumo, tuangalia concept ile ambayo tumeiona ya Wapakistani iliyoko pale Sheikh Nureni, mtu aenda kulipa shilingi 100 tu aonekana na madaktari, apimwa na apewa na madawa, na hii ndio kitu ambacho kitanasibu hapa kwetu. Wako hospitali kwa watu waweza kuombea Aga Khan, watafuta pale kama hapa Aga Khan Hospital au University Hospital, kuna Nairobi Women Hospital, watafuta pale kama hapa, na kuna watu binafsi, kuna madaktari binafsi wataka kupakodisha pale watu wape, tuangalie watulipe. Lakini saja yetu sisi, hii si income generation project, hatukuweka ni mradi wa kututilia pesa, kuliko kwamba ni mradi wa huduma, na tutapata watu, na alhamdulillah sasa tuna vijana wetu wengi katika nyanda zote za matibabu, hawatakataa kuja kwao makwao kuja hudumia watu kwa kupitia pahali kama hapa inshallah taala, inshallah.
Shukran, barakallahu fik, barakallahu fik. Alhamdulillah. Sheikh Said, yuko hapa.
Mseme kuhusu hii kampu, sio?
Kuhusu kamp. Naam, niko na Dr. Said na naona kila mwaka huwa ukishiriki katika camp kama hizi kila mwaka, labda una lipi la kuzungumza?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.